Taarifa kutoka huko nchini Nigeria zinasema kwamba raia wa nchi hiyo wataka sheria ya kudhibiti watoto wa maafisa wa serikali hiyo kusoma vyuo vya nje ya nchi hiyo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka huko nchini Nigeria, raia wa nchi hiyo wamedai kuwa serikali imetelekeza vyuo vikuu vya umma vya nchi hiyo kwa kuwa watoto wao wanasoma vyuo vya nje ya nchi hiyo. Hivyo itungwe sheria maalum na madhubuti itakayodhibiti maafisa wa serikali ya nchi hiyo kusomesha watoto wao nje ya nchi. Aidha, wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini Nigeria wamesema sheria hiyo itajenga jamii bora kwa kuendeleza taasisi za elimu ya juu za nchi hiyo na kuboresha ufadhili wa mfumo wa elimu ya juu wa nchi ya Nigeria. Muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu vya nchini Nigeria, yani ASUU, umekuwa kwenye mgomo tokea Februari 14 mwaka 2022 kutokana na malalamiko mbalimbali ikiwemo serikali kushindwa kufadhili vyuo vikuu vya umma inavyostahili katika nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.